Haya, ndugu yangu umeuliza swali nzuri sana. Mbona sisi Waislamu tukienda haja huwa tunatumia maji? Kwanza nikujibu kitu ya kwanza ni kwa sababu maji ndio usafi, na hauwezi kusafisha kitu kama hutumii maji. Na unapoenda haja ndogo au haja kubwa, mwili wa mwanadamu umeumbwa uko na, ukiangalia mkono wako utaona uko na tunywele nywele hivi. Hiyo tunywele tuko katika mwili wa binadamu wote sasa, mpaka sehemu unayotumia kuendea haja. Sasa ukienda haja kisha ukatumia karatasi, karatasi huwa inapanguza, karatasi haimalizi uchafu. That's why gari ya aina hii hauwezi chukua tishu ukaambia mtu nipanguzie hii gari juu na tishu. Unamwambia nipelekee car wash ndio ioshwe, ndio iwe safi. Sasa sehemu unayoendea haja inatakikana ioshwe na maji ndio ile uchafu itoke. Na kama hutatumia maji, basi angalia ile nguo ya ndani unayoivaa. Ukienda haja saa 7 na jioni, kisha uangalie nguo ya ndani, lazima itakuwa na uchafu kama hautumii maji, kwa sababu ukitumia maji ile uchafu inatoka. Utatoa nguo ya ndani na bado haina uchafu, kwa sababu choo haimaliziki. Na pili, alafu nikutolee maandiko, Waislamu tukienda haja ndogo, hata uwe mwanaume, tunachuchumaa, hatuendi tukiwa tumesimama. Unachuchumaa namna hivi, anipata vizuri eh? Namna hii ukichuchumaa, katika wasomi wa biology wanakueleza kuna vein ambazo ziko hapa. Wakati umesimama, ukienda katika haja ndogo, ile mkojo huwa inabaki, kwa sababu zile vein hazikufunguka vizuri. Wakati unarudisha ile kitu yako, ukitembea inaendelea kutoa tone tone, nguo yako ya ndani inakuwa ina matone ya haja ndogo. Sasa wewe unaenda kuitoa, unasikia inatoa harufu ya mkojo, unashangaa, mimi mtu mzima, mbona hii harufu inatoka wapi? Kumbe ni wewe ulipoenda haja hujui namna ya kwenda haja. Ndio Uislamu unakufunza hizi vitu vyote. Nalipata vizuri? So ukichuchumaa zile veini zinafunguka, haja yote ndogo inatoka katika mwili. Pata vizuri eh? Sasa kutumia maji tunatumia kwa sababu ni amri tumeamrishwa na Mungu. Qur'ani 5:6, baba muonyeshe.
Na kabla hajaenda kwa kitabu kwa maandiko, kuna swali ndio nijibu mara moja ndio nipite.
Naam. Naam.
Kuna kitu swali lingine nauliza namna hii. Wakati mnaenda kuswali,
Ehe.
mnanawa ndio mnaenda pale hivi, na ndani ya roho yako unainawisha ndio umenawa viungo vingine.
Naam. Naam. Asante sana. Mpe huyo, nitakuja kwa roho sasa. Sikiza habari kwanza, tuanze hii ya kwenda kwa haja na kutumia maji. Kwanza hii kwenda kwa haja kutumia maji, hii mpaka Biblia inakubali. Yaani mtu yoyote yule ambaye anayesema mimi nafuata Biblia na anaenda kwa choo au haja na atumii maji, huyo kwanza sio mfuasi wa Biblia, kwa sababu inafundisha hii ni masuala ya usafi. Na nitakuonyesha ukiwa na mtoto wako, na wamama wengi wanajua, wakiwa na watoto, watoto wakijiendea haja, mama hawezi kuprefer kuchukua tishu kumpanguza huyo mtoto. Mama ana prefer kuchukua maji amuoshe ule mtoto ili atoe uchafu yote. Sasa utaoshaje mtoto utoe mtoto uchafu wote, na wewe mtu mzima ukienda unatumia karatasi unabakisha uchafu? 5:6, baba chap chap.
5:6 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu maji, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa janaba basi ogeni, na ukiwa mgonjwa au mmo safarini, mmoja wenu ametoka chooni,
Sikiza habari sasa. Naam. Asante. Enyi mliamini. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Asante. Na osheni miguu yenu. Na ehe. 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 Au mmoja wenu ametoka chooni.
au mnapoingiliana na wanawake
Eh.
hamkupata maji.
Mpe microphone. Kumbe Uislamu unakuambia unapoenda kwa choo unapata maji, kwa sababu Uislamu ndio dini peke yake ambayo imekupatia mpaka mambo ya emergency. Kama hukupata maji utafanyaje? Sasa inakuambia ukienda kwa choo lazima utumie maji, na unapoenda kwa choo unanawa na mkono wa left, unajiosha vizuri na mkono wa left.
Watu wengine wanakuambia ati mimi siwezi enda kwa haja nikaguza sehemu niliyotumia kuendea haja. Unashangaa, kwani akioga mwili hiyo sehemu anaiachanga hivyo hivyo na uchafu? Si lazima ataosha?
Hata akitumia tisho alafu
Lazima.
Unaona? So unaosha sehemu hiyo vizuri, inakuwa safi, unatumia maji.
ifuatike
Hiyo ni Qur'an inatuambia tutumie maji. Pia Biblia inasema utumie maji. 9:10 Waebrania.
9:10 Waebrania, andiko linasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu.
Sikiza, inakuambia haya ni masuala yanahusiana na mwili, sio ya kiroho kama ulivyoniuliza kuhusu roho. Hapana, hii ni ya mwili peke yake, hii inahusiana na mwili, hii ni masheria ya mwili. Sikiza.
Na anauliza vizuri, eti nyinyi mkitawadha mnatawadha viungo tu, lakini roho mnaitawadha?
Je, roho? Tunakuja kwa roho hiyo. Sikiza habari.
Zito ile inasema hivi, vyakula na vinywaji,
Na. Sikiza, hii vitu mbili, kuna chakula na kinywaji. Na ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na ukumbuke unapoenda haja kubwa na haja ndogo hautumii sehemu moja, unatumia sehemu mbili, sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa. Sikiza, unaambiwa na Biblia hizo sehemu zifanyie nini, hizo sehemu mbili.
chakula na vinywaji na kutawadha
Sikiza, na kutawadha.
kwingine
Sikiza, imeanza balagha na kutawadha kwingine na kwingine.
kwingine.
Mpe microphone. Unaambiwa unatawadha sehemu ngapi?
Mbili.
Na kutawadha maanake ni kunawa. Maanake ukienda haja lazima unatawadha, maanake unaosha kwa jenga, mkuru kwa jenga na sina.
Sinai.
Sinai.
Si unajua kuna watoto.
Na.
Sasa ngoja nikujibu ile ya pili. Umeniambia tunajitayarishaje katika kiroho? Kiroho sisi ni imani tuko nayo, kwa sababu mambo ya kiroho ya ndani ni imani. 2:2 Qur'an. Alafu huyu kaka nakutaka wewe maswali yako uulize vizuri, kwa sababu umechukua karibu 30 minutes na swali moja. Huyu kaka sasa anakoroga. Ngoja kwanza amalize basi kumwelezea.
Aya,
You cannot serve two masters at the same time.
unajua
Umepewa nafasi uulize swali, hujielezi.
hii andiko umetoa 9:10 hajawahi iona maisha.
Basi
Anamuonyesha rafiki yake kwamba kweli hapa imeandikwa,
atahoji huyu kwanza Ukristo wenyewe hajui. Mimi nilimsoma kitambo sana.
amekusapoti.
Wakati ulikuwa unamuuliza, alafu very simple question. Je, kutawadha kuna kubalikwa? Yeye anang'ang'ania ni miguu tu imekubaliwa. Miguu unatawadha namna gani? Ukienda kanisani wapi mfereji imewekwa kutawadha miguu? Kuna kanisa usaiona imewekwa mfereji watu wakienda wanatawadha miguu? Wakristo hakuna. Sasa huyu ni Ukristo wake amejenga mwenyewe.
Mpaka
Safiri, malizia tumalizane mambo ya kiroho. 2:2 Qur'an.
2:2 Qur'ani
Sikiza. Waislamu tunakuwa namna gani mambo sasa ya huko ndani, tunakuosha namna gani huko ndani?
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif la
Naam. Tulia. Tulia kidogo. Naona kaka anaongea tu. Na hapa hatulazimishi mtu. Kama wewe unataka kukaa na haja yako bado iko kule nyuma, wewe tembea nayo tu hivyo hivyo. Sisi tunakuambia alternative ya kuwa msafi. Sasa ni wewe uchukue hiyo jukumu, ukiona utaki wewe tumia tu karatasi, lakini ujue bado nabaki na uchafu. Lakini usafi ndio kitu kinatakikana. Malizia baba hii.
2:2 Qur'ani inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake
2:2 Qur'an. Sikiza mambo ya kiroho sasa. Hiki kwanza, Qur'ani haina shaka ndani yake.
na ni mwongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu
Tena Qur'ani ni mwongozo kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu.
ambao huyaamini yasiyoonekana,
Ambao sikiza, hiyo sasa ni mambo ya kiroho. Yaani roho tunaamini vitu ambavyo havionekani. Tunaambiwa Mungu yuko, hatujaipatana naye, lakini tunamwamini Mungu yuko. Tunaambiwa malaika wako, tunaamini. Haujaipiga hapa kona ukapatana na malaika, lakini tunaamini. Tunaambiwa pepo iko, tunaamini. Hiyo ni ya kiroho. Tunaamini vitu ambavyo havionekani. Malizia baba hii.
ambao huamini yasiyoonekana,
Sikiza, tunaamini mambo yasiyoonekana, hiyo ndio mambo ya kiroho.
maadamu
Tena hayo maneno hatuamini hivi hivi, hapana. Maadamu
yamesema na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
naam, kwa microphone hiyo sasa ndio kiroho.
Kiroho hiyo.
Mambo ya roho tunaamini maneno ambayo hatuyaoni. Tunaambiwa kuna malaika, tunawaamini. Tunaambiwa Musa alikuwako, tunaamini. Hatujasema lete Musa tumuone, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, tunaamini mambo yasiyoonekana.
Naambiwa kuna paradise, kuna motoni, tunaamini kwa sababu yamesemwa na Mwenyezi Mungu.
Hapo nimekubali, lakini kuna mahali sijaridhika.
Asante.
Ni heri tu niseme, sababu hii Bible ambayo ulikuwa unasoma umeisoma nusu.
Lete sasa. Naam. Asante.
Ungenimalizia hapo ndio niweze kunifafanulia.
Kwa wapi unataka tumalize na tusome? Ngoja kaka. Kaka uko na pupa na swali huna. Unadandia tu swali za wenyewe. Chukua Biblia, chukua Biblia, we chukua Biblia, soma yote mpaka mahali unataka.
Hapo ningesoma, lakini macho yangu mpaka nivae miwani.
Unataka tusome kuanzia ngapi mpaka ngapi? Mimi nitakusomea.
Hebu acha kakangu asome hapa.
Kaka yeye ako kuuliza swali na atabuy time na utaona nikimpatia itakuwa ni buying of time. Hakuna kitu tulimpatia 30 minutes. Mimi niliambiwa kuna mtu anakuja kuuliza maswali, nikajitayarisha, kumbe wasting of time. Mpe mic usikie. Dakika 5 tu uone.
Nimesema Waibrania 9, si ndio?
Naam.
9:10. Tukianza 8:13 ndio tuelewe the context, si ndio?
Anza 7.
Sasa tutaanza hata 7, nitaanza 8.
Anza 1. Anza 1.
Sikia.
Mbona wewe unataka uanze 7, utaki kuanza 1? Sio ni nusu unataka kutusomea.
Sikia, kuwa na the context, the context. Sasa
Context nani amekuambia imeanza 7?
wewe tusome, si pole pole, si mimi ndo nasoma, si umeniambia nisome na read.
Ndio ulize swali.
Acha nisome. Sasa so ni Hebrew 8:13 anasema, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Soma ulize swali.
So tushaelewa the context. So tusome hiyo ulisema Hebrew. Anasema basi hata agano la kwanza lilikuwa,
Wewe kaka, hiyo ujanja tumezoea sana. Hiyo ni ujanja ya kutafuta sadaka. Anza hapo umeanza, uteremke chini.
acha nimalize,
Hauwezi kutusomea moja utuambie tumeelewa context. Hiyo ni kupoteza watu. Kama unasoma anza 12 hiyo umesema, uende mpaka chini utuambie hapa ni hivi na hivi.
Yaani
Lakini sio ati tumejua context. Anza yote, soma, maliza.
mwenzako amesema tumesoma nusu. Ili tusisome nusu, tuanzie moja mpaka hiyo unataka. Usianze kusoma moja ukaruka ukasema tumetafuta hiyo.
Ati tumepata context.
Teremka yote.
Hiyo ni ujanja.
Alafu ufike 9 tuone kama itabadilika.
Mpe maiki.
Soma.
Unajua mimi najua hapa tukija huwa kidogo kuna watu wanaumia kwa sababu tunaharibia watu wengine labda kupata kariziki.
acha pupa, acha pupa,
Najua kuna watu wanasema panda mbegu, sasa wanajua hapa ikijulikana ukweli mbegu haipandwi tena.
achana.
Sasa we anza yako, alafu tunakupa dakika 5 tu na tunazima hii microphone, alafu tueleze ndio tukupate vizuri. Soma na utueleze unachopinga ni nini. Ukienda kwa choo wewe unataka ubaki na hiyo hiyo haja yako kwa hapo, unataka utumie nini?
Nachopinga,
Na kama unafaa utumie karatasi, wapi imeandikwa katika vitabu utumie karatasi? Unatupa hizo. Basi teremka.
nachosema hapa ilikuwa saa kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuu kikukuu na kuchakaa ki karibu na kutolewa. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, ulimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya wanyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chechetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, ulimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi na utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafsi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakayatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishiwa bado, Hapo hema ya kwanza ilikuwa ingali ikisimama,
Baada dakika mbili.
ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizowekwa kwa jinsi ya dhamira kumkamilishia mtu aabudaye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamuriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali ya majivu na ndama yake ng'ombe.
Haya, pointi yako ni gani? Mpatie.
Damu ya mbuzi.
Mpatie tusikie. Pointi yako ni gani?
Pointi yangu ni wanaelezea about the past laws iliisha after the coming of Christ.
La, wewe hata sio Mkristo.
Some
Wewe naonekana umechanganyikiwa. Sisi hatukuwa tunaongea, sheria iko pale pale 5. Yesu anasema hakuna sheria inaondoka. Mpe huyo 5:17 baba,
5:17 Yohana.
kama sijakosea Mathayo.
Mathayo. Haya, acha tuitafute 5.
Huyu na ndio nikakwambia wewe anakupoteza. Ameruka na amesoma vizuri. Tulia, amesoma vizuri, ameanza kwenda kwa sheria. Imesema kwa sababu ni jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Tulia. So sheria ya kukula na kunywa imeisha. Maanake Wakristo hawakuli na hawanywi. Na kutawadha kwingine kwingine hajakueleza ni nini hiyo, na unatawadha wapi na wapi? Kwa sababu imesema na kutawadha ni vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine. Unajua hawa wanadhani ni wakati missionary wanaingia, hawajui Waafrika wamesoma siku hizi. You can lie to some people sometimes, but you cannot lie to people all the time, my friend. Watu wamechanuka siku hizi. Ungemweleza huyu katika Ukristo haturuhusiwi kwenda kwa choo na maji, tunaruhusiwa kwenda na karatasi, na imeandikwa katika Mathayo 5:6. Haukumuonyesha, umefundishwa vipi?
Haya, tunaisoma 5:17 zimeondolewa.
Somea usikie. Amesema ati sheria zimekwisha, hakuna. Mungu anakataa sheria zitabaki zile zile mpaka dunia ishe. 5:17.
Kwa hiyo sheria imeletwa ya tisho, eh?
Ati imeleta atisho, ati Yesu ndiye alileta sasa sheria atisho hiyo ya kuosha ilikuwa ya zamani, imekuja atisho. Hakuna, lazima
Msikilize Yesu sasa.
Na hakuna andiko.
mtumie maji, na sijui kwa nini mnachukia maji. Maji kitu mzuri. 5:17 baba.
5:17 kitabu ni cha Mathayo.
Na kama kuna mtu ana swali ya keti chini. Sipendi hiyo maswali ya juu. Mpatieni nafasi pande hii.
Inakuja hivi, inasema hivi na Biblia yake 5:17 inasema, msidhani ya kuwa
Ndio kijana na Biblia yake. 5:17 baba. Sikiza, Yesu anasema msidhani ya kuwa
na alikuja kutagua Taurati
mimi Yesu sijakuja kutangua Taurati, maana yake sijakuja kubadilisha maneno ya Mungu. Malizia.
au manabii.
Au manabii.
La, sikuja kutagua.
La. Mimi Yesu sijakuja kusema ati hizo sheria zimeisha, na hiyo ndio watu wanakuja kuchanganya watu. Ati Mungu alikataza, sasa amekubali twende Jumapili. Hata Jumapili ukimuuliza wapi Mungu anasema hakuna mahali imeandikwa. Malizia baba.
Inasema hivi, la, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Bali mpe microphone.
Sasa sijui ni yupi huyu ako tuition.
Huyo huyo ndiye amechukua.
Haya,
Nini maana ya kutimiliza?
kufufuli,
Kufulfill. So sheria ni ile ile tu, Yesu amekuja kuifanyaje? Na wewe umetuambia imefanyaje?
kutimiza, amekuja kutimiza maandiko.
Mwanzo umetuambia imeondoka.
Nimesema after Christ wenye jani alivyokuja, alikuja kuelezea more about it.
Si unaona uongo na tumerekodi hapa. Na wewe kaka, nilikuambia imerekodiwa hapa, amesema sheria zile kuukuu zimeondolewa.
Sasa
Saa hii ameona andiko inasema haziwezi ondolewa, akajua 1:19 wa Mhubiri, 1:9 Mhubiri.
akatoruka. 1:9 Mhubiri.
Wewe kaka, usije ukaweka hizo vitu, nakwambia watu walijajaruka siku hizi wanajua ukweli. Na nilimwambia huyu au utampatia na hakuna kitu. Sasa yeye alisema mwanzo, amesahau na tumerekodi. Alisema Yesu alipokuja zile sheria kuukuu ziliondolewa. Saa hii nimemuonyesha Yesu anasema sheria haziondoki, amekuja kufulfill, yani amekuja kuzijazia kabisa, ndo hizo hizo.
Saa hii ndio anasema amekuja kujazia jazia, lakini alisahau tu hapa saa hii. Ndio naambiangwa ukidanganya usiwe mtu wa kusahau, kwa sababu ukisahau utajulikana. Usiondoke kaka, tulia dakika moja na swali moja kwa safiri hiyo.
Kidogo, dakika moja. Haya, inasema hivi 1:9 Mhubiri, andiko linasema hivi,
1:9 Mhubiri. Na hapo mtampa nafasi huyu kidogo, twende.
yaliyokuweko
Sikiza, yaliyokuwako zamani za kale.
ndiyo yatakayokuweko,
Watoto ondokeni hapo kabisa.
yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko, na yaliyotendeka
Sikiza, Mungu anasema na yaliyotendeka zamani, watu kwenda kwa haja na maji na nini,
ndiyo yatakayotendeka,
ndiyo yatakayotendeka saa hii.
wala hakuna jambo jipya,
Wala huyu anasema ati kuna mambo mapya yamekuja. Mungu anasema hakuna jambo jipya. Wapi?
hakuna jambo jipya
Yaani hakuna jambo jipya chini, hakuna jambo jipya chini ya jua.
ndani chini ya jua.
Yaliyokuwako na Musa ndio tuko nayo.
Yaani maji yalikuwa, tishu imekuja juzi.
Maji yalikuwa ndio tuko nayo sasa. Tisho imekuja juzi, haikuwako. Ewe, tumia maji, wacha kupinga maji. Mpe huyu kaka, naona ana haraka ya kuondoka.
Wacha kuogopa maji, wacha kuogopa maji, tumia maji.
Mpe maji. Unaogopa maji ya nini? Kaka, umepata eh?
Sasa hapo nimeelewa.
Kama una swali lingine, niko na swali moja pia kwako.
Niulize.
Swali yangu moja nataka kuuliza kwako.
Ndio.
Yesu unamjua vizuri?
Songa kidogo sasa.
Yesu unamjua vizuri?
Yesu siwezi sema kwamba tunamjua sababu sijawahi kumuona na macho yangu.
Asante. Kumbe wewe ni Mkristo na umjui Yesu vizuri. Asante sana. Huyu Yesu alikuwa ni nani?
Yesu ni Roho Mtakatifu.
Eh?
Yesu ni Roho Mtakatifu.
Yesu ni Roho Mtakatifu. Hii mambo yanatoka wapi? Yesu ni Roho Mtakatifu. Maanake mimi sijaiona hiyo andiko. Kumbe Wakristo wanaamini ile kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu ndio hii Mungu Roho Mtakatifu.
Hivyo mimi ndio najua namna hiyo, labda saa zingine kuna mwenye ataweza kujua kuniliko.
Wewe ndio unajua Yesu ni Roho Mtakatifu.
Kwa upande wangu mimi.
Yesu sio Roho Mtakatifu. Yesu ni huyu, mpe huyo. Qur'ani 471. Ndio nikasema nyinyi mnafuata kitu ambacho bado hamjakielewa. Wewe si ndio hiyo? Nakuja kwako nimalizane na wewe. Sikiza wewe vizuri.
471.
Sikiza, Yesu ni nani?
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Asante, ubarikiwe.
Yule kijana ambaye anataka kusoma akuje tumwelekeze.
Kuna kijana nimemuona ako na Biblia yake pia, ni kama alikuwa na swali, akalie mapema na mapema, aulize maswali yake apate majibu yake. Safiri 71.
471.
Unajua nimekuuliza hiyo swali kwa nini? Kwa sababu saa hii kuna watu wanasema Yesu ni Mungu. Anapata vizuri eh?
Na huko akasema leo siendi, akasema huko siendi.
Kuna watu wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe unasema Yesu ni roho. Unaona eh? So imani tofauti. Na sisi Waislamu tunasema Yesu ni nabii na hatubanduki, na alikuwa dini yake ni Muislamu. Sasa huwa tunashangaa mnapogeuza Muislamu ndugu yetu, tunasikia mnamtajataja kwa sababu Yesu ni Muislamu, Mariamu ni Muislamu, na Mariamu alikuwa akienda msikitini. Na ndio unaona hata wale wanaochora picha hawawezi kuchora Mariamu akiwa amevaa miniskirt, wanamchora akiwa amevaa buibui, kwa sababu wanajua huyu Mariamu alikuwa Muislamu. Because you cannot change the fact. Sikiza habari wewe.
Inasema hivi baada audhu billahi minashaitani rajim.
Asante.
Bismillahir rahmanir rahim.
Barikiwe.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, sikiza, sikiza Yesu ni nani haswa. Msipindukie mipaka katika dini yenu, wala
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya kweli.
ila yaliyo kweli.
Sikiza, Yesu ni nani?
Masihi Isa ibn Maryam,
Masihi. Yesu mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Aliyeenda kuzaa ni Mariamu, aliyebeba mimba ni Mariamu. Sikiza habari
ibn Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe microphone. Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Kwa Mungu
Ni mtume wa Mungu. Lakini sasa kama ni mtume wa Mungu, ametumwa kwa kina nani? Ametumwa kwa watu weusi ama kwa Israeli?
alituma kwa watu wote.
Asante, tumuulize 61:6 Qur'an. Unajua tunamuuliza tu. Sikiza habari, Qur'an inasema ametumwa kwa nani na Biblia inasema ametumwa kwa nani?
61 aya yake ya 6 aya inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
6 Qur'an. Ubarikiwe.
Bismillahir rahmanir rahim. 61 aya yake ya 6 inasema hivi, inasema nakumbukeni Aliposema Isa ibn Maryam
6. Kumbukeni aliposema Yesu mtoto wa Mariamu kuambia Mayahudi, sio watu weusi, Wayahudi, ehe.
kuwaambia Mayahudi, Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Yesu hajatumwa kwa watu wote, ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Biblia inathibitisha hilo, 15:24. Na nikupe nabii wako ni nani? Nabii aliyetumwa kwa Wakamba, Wajaluo, Waluya, Wakikuyu, kila kabila ni nabii gani? Sikiza habari sasa anakueleza.
15:24 Mathayo.
Tulia, huyu kaka sasa anakuongelesha. Nikimpa maiki anakwama vyenye nimempa. Na nitampa hapa 20 minutes, utaona atakwama hivyo hivyo. Lakini nikikupa anaanza hapa iko hivi, nikimpa anaanza kujikoroga. Sikiza habari 15:24 baba.
15:24 kitabu ni cha Mathayo. Akajibu akasema, sikutumwa
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sijatumwa isipokuwa
ila kwa kondoo waliopotea ya Israeli.
wa nyumba gani? Mpe microphone. Wewe ni Mwisraeli?
Aje, sijakuelewa.
Wewe ni Mwisraeli au Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Na Yesu ametumwa kwa Waisraeli? Sio mimi, ni Biblia na Yesu ndiye anasema ametumwa kwa Waisraeli.
Ehe, nimekuelewa.
Ametumwa kwa Waisraeli?
Waisraeli.
Nani sasa ametumwa Kenya kwa watu wote? 758 Qur'ani. Alafu huyu mpe kiti. Naona anaongea tu. Ah, tulia wewe, tulia wewe, tulia. Mpe kiti pande hii. Tumalizane na huyu alafu akalie. Nani sasa ametumwa kwa watu wote?
Uji mwingi.
Mpaka hao watu weusi. Ni mtume gani ametumwa kwa ajili ya watu wote?
758 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, aya ya 158 Qur'ani, sema ewe Nabii Muhammad,
Safiri. Ehe. Na sema sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
enyi watu,
Mpe microphone. Wewe ni mtu.
Hiyo mimi ni mtu.
Sikiza sasa, huyu ametumwa kwa watu. Anawaambiaje watu?
hata mimi ni mtu, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, enyi watu, hakika mimi kwenyu. Jamaa saa ona Muhammad ametumwa kwa watu wote, amekimbia kidogo, anasema acha kwanza nikachangamke. Haya mambo nilifichwa wakati mwingi sana sijajua. Mpe ule wa mwisho tumsikie, alafu huyu amekuja na joto pia naye tumsikize.
Aya, naona Biblia.
Mpe huyu wa mwisho kwanza nimsalimie, fair game kabisa, tumsikie.
Aya,
Kaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe Muislamu eh?
Mimi ni Mkristo.
Ah, mbona umenisalimia vizuri hivyo? Ubarikiwe basi.
But
Asante. Ehe.
unajua during the
Wanakuita nani kwa bahati nzuri? Mimi wananiita Salim, mimi ni Muislamu.
mimi naitwa Samuel.
Samuel.
Yeah.
Asante sana. Ehe.
Ule anaitwa mara tatu.
Asante. Ehe.
Na kulingana na prophet.
Weka maiki hivi nikusikie, masikio yangu tatizo kidogo. Ehe.
Oh, according to the prophet kuna mahali nini?
Hatusikilizani.
Si ndio?
Kulingana na manabii kuna mahali hatusikilizani. Ehe.
Unajua prophet wali prophetess kitu moja,
Yeah. Walitabiri, yani manabii walikuwa wanatabiri mambo.
si ndio?
Naam baba.
Kitu moja
Naam.
wakasema
Ehe.
Musa mahali alikuwa ni
Weka maiki hivi nikusikize.
oh, Abraham.
Nataka uweke uende short and clear, uweke swali yako kwa sababu muda nao unakimbia sana.
Oh.
Swali yako.
Sawa.
Yeah. Nenda kwa main point, swali yako.
Main point.
Ya swali yako ni gani umekuja kuuliza Waislamu kwa leo?
So nani aliambiwa atoe viatu yake mahali
Musa aliambiwa atoe viatu vyake mahali anaposimama ni sehemu takatifu. Hiyo ni 3:3 kitabu cha Kutoka au 3:5.
si,
Naam baba. Ehe.
So
Na 20:9 Qur'ani pia ameelezwa hivyo hivyo. Ehe.
wameeleza kwa Quran. Hebu niambie.
20:9 Qur'ani. Chacha baba.
29 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, surati Taha aya yake ya 9 inasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Kabisa. Naam. Ehe. Mabarikiwe. Enda mpaka 11 nadhani. Ehe.
Na je, imekujia hadithi ya Musa?
Ehe. 11 enda.
11 aya inasema ya 11 inasema, basi alipofika akaitwa,
Ehe. Ehe. Sikiza, alipofika Musa akaitwa, akaambiwaje?
ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, Basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Ewe Musa, bila shaka. Ehe. Basi Mpe microphone. Hiyo ni Qur'an inatuambia aliambiwa pia atoe viatu.
Aliambiwa.
Swali yako sasa.
Sasa swali yangu ni kulingana na Mathayo,
Mathayo.
tuko na dini tatu ama nne tano. Oh. Tuko na dini kama mingi mingi mingi, si ndio?
Dini ziko lakini hakuna dini, tulia kuweke vizuri. Dini ziko lakini hakuna dini imetajwa kwa vitabu vyote.
Ziko.
Kitabu cha Biblia, kitabu cha Ngita, kitabu cha Qur'ani, hakuna dini imetajwa kama dini ya Uislamu peke yake. Hizo zingine watu wanasema ni dini lakini haijatajwa katika vitabu wanavyoviamini.
Oh, so,
Kwa mfano wewe unasema ni Mkristo lakini Ukristo haijatajwa katika Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
sasa
Hakuna mahali imetajwa Ukristo dini.
Korani imeandikwa na Hebrews,
Qur'ani haijaandikwa na Hebrews, Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu.
Kiarabu.
Yeah, kwa sababu imeletewa mtume Mwarabu ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So hakuna Hebrews
Hakuna Hebrews, labda tafsiri.
tafsiri.
Tafsiri imewekwa kwa Kikuyu, tafsiri imewekwa kwa Kiluya, tafsiri imewekwa kwa Kikamba, tafsiri imewekwa kwa Kihibru na lugha zingine zote.
So Korani takatifu imeandikwa na Kiarabu.
Imeandikwa na Kiarabu, lakini waandishi wake ni malaika. 80:11 Qur'ani. Nakupa ushahidi.
80:11 Qur'ani
Hakuna mambo ya kubahatisha. Uzuri wetu Waislamu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa ushahidi kabisa, tunakuonyesha. 80:11 ndio niende kwa ukaka
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
mwenye sweta nzuri hivyo, Safi.
Sivyo, hakika Qur'ani hii
Sikiza hii Qur'ani, unauliza habari zake, unaambiwa sivyo. Hakika Qur'ani hii, kitu ya kwanza Qur'ani ni nasaha, yani ni mawaidha.
ni nasaha, ni mawaidha, kila apendaye
Basi kila anayependa mawaidha ya Qur'ani, yani atawaidhika, atapata ile ujumbe.
atawaidhika, na asiyependa
Na asiyetaka,
na asiyetaka. Wacha nifungue, maana mwalimu wangu niko naye hapa. 80:11.
chacha baba time nayo
Time inaenda sana. Andiko la 11 inasema hivi, 80:11.
Qur'ani.
Turudi hapa. 80 aya yake ya 11. Inasema sivyo.
Sasa concentrate huku kakangu, huyu muulizaji swali.
Aya,
Brother, concentrate sasa. Umeniuliza nani waandishi wa Qur'ani? Sikiza habari sasa.
sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Sivyo? Hakika Qur'ani hii, kitu ya kwanza Qur'ani ni nasaha, tena ni mawaidha.
ni mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka
Basi kila apendaye atawaidhika. Asiyetaka hii Qur'ani mwachilie mbali, hatulazimishi mtu.
muachilie mbali.
Sikiza habari hii Qur'ani.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Yaani Qur'ani imetoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
zilizohifadhi, inasema zilizotukuzwa,
Tena hizo kurasa zimetukuzwa, tena zimetakaswa, zilizomo.
zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Wanani? Pe microphone. Imeandikwa na malaika.
Kitu ya maana nilikuwa nauliza mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Na mimi ni Mkristo.
Asante.
Na unajua kuna similarity between Christian and Muslim.
Hakuna
Iko similarity, iko similarity ziko tatu.
similarity. Ngoja kwanza. Similarity.
Kuomba mara tatu kwa siku, tunaangalia Meka. Nyinyi mnaangalia Meka.
Hakuna Mkristo anaomba mara tatu kwa siku, tusidanganyane.
Iko
Manake unaongea na former Christian. Nilikuwa Roman Catholic, nikiwa altar boy, najua kila kitu pale kutumika.
similarity between Christian and Muslim iko between iko.
Similarity hakuna. Ile similarity iko, sisi wote binadamu, lakini katika kuabudu, kwanza hatuabudu Mungu mmoja. Kwa nini? Tulia, nikuweke sawa. Wewe unaabudu Mungu, unasema Mungu ana mtoto. Sisi hatuabudu Mungu ambaye yuko na mtoto, kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Watoto waondoke hapo, ndo hiyo mkokoi hiyo ipite vizuri. Unanipata vizuri?
Nakupata
Sisi hatuabudu Mungu watatu, tunaabudu Mungu mmoja peke yake.
kuomba.
Tulia, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Sisi tunapoabudu tunapeleka kipaji cha uso chini namna hivi, unagusisha chini hii paji yako ya uso namna hivi. Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Wewe unapoomba unasimama hivi, mwingine anainua mkono kama traffic. Unanipata vizuri? So hapo kwanza hatuna similarity ya ibada.
Iko.
Gani?
Mbona tunaenda Meka kutupa mawe?
Wakristo wanaenda Maka.
Meka mashek wanaenda kutupa mawe kwa Meka huko Saudi Arabia.
Asante, nimekufahamu. Mpe huyo.
Kesho uje mapema na usipitie kwa mama Pima, sawa? Uje ukiwa soba, sawa? Maana sasa nimeona network haingiani vizuri.
Haya,
Vitu unazokueleza na unazonieleza ni mbili tofauti. Mpe huyo.
kaka aliyekuja na moto na kitabu yake naona ameweka
Tumsikize. Kabisa hiyo Biblia yake ndio tunasoma kwanza. Iwekelewe hapo kwa meza. Isije akasema mnasoma Biblia yenu, hiyo yako ndio. Kaka wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Gabriel.
Gabriel, asante sana, ubarikiwe. Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Swali yako?
Swali langu ni kwamba unaposema sisi si Wayahudi, haimaanishi ya kwamba Yesu hakutumwa kwa sisi kama Waafrika.
Naam.
Yesu amekuja katika ulimwengu kwa watu wote, na amesema kwamba si lazima uwe Myahudi kwa kuzaliwa.
Hebu kaa chini vizuri nikusikie na microphone. Wewe unasema Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Ametuma kwa ajili ya watu wote.
Tupe hiyo ushahidi, ndio tunataka hiyo andiko. Labda sijaiona. Unajua nikisema hivyo sio kwamba napinga, ni kwa sababu sijaona. I'm a humble man. Ukinionyesha ndio hii Yesu anasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya dunia nzima, kwa ajili ya watu wote. Nionyeshe tu. Mbona I'm a humble man? Kagua vizuri, ukiona nieleze. Mbona hakuna ubishi?
akijiandaa huyu, kama kuna mwingine, kwa sababu
Hebu Wakristo niwaone kwa ishara ya mikono, Wakristo ambao tuko. Kumbe hata wako hapo karibu hao.
huyu kaka huyu amenyosha mkono, kuja huyu, acha ajiandae.
Kuja kaka, alafu hawa watoto ondokeni kabisa hapa.
Watoto, Yesu anasema acheni watoto wadogo waje kwangu.
Alafu pumzikia hapa kaka.
Wewe kuja kabisa moja kwa moja.
Kaka njoo pande.
Wewe rudi hivi ukifanya homework.
Njoo pande. Hapo nataka kukufukuza hapo. Maana hili kitu sio mzuri.
Huyu ushapata?
Njoo pande hii.
Ngapi ngapi? Ngapi ngapi?
Haya, namna hivyo.
Tusome.
Haya.
Tusome ngapi ngapi?
Ngapi ngapi sasa?
Haya, 3:16 Yohana.
3:16 Yohana.
Kwa jinsi hii.
Alafu uende polepole hiyo andiko.
Kwa jinsi hii.
Maana yake amesema Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote, andiko iko 3:16.
Sasa andiko ni hiyo.
Naam.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. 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 Bali mpe microphone.
Ndio.
Alafu Waislamu huyo kaka asiwababaishe. Swali hana, nimempa nafasi sasa ameshindwa na mkutano ameenda kuweka pale. Nimempa nafasi alete hoja zake. Mimi niliambiwa kuna mtu ana hoja nikadhani ziko. Kumbe hakuna, tumempa hajaleta. Wacha kwanza huyo amalize kuuliza maswali yake. Kaka, aya imesomwa vizuri.
Katika hiyo mstari ni wapi umesikia amesema kwamba Myahudi amwaminie?
Wala sijasikia mahali inasema ni Yesu. Hebu rudia hiyo aya 3:16, haijataja Yesu.
Alafu usisimame na maiki,
Usisimame, wewe sikiza tu 3:16.
unaweza kupigia mawe.
Ikitaja Yesu ni Yesu hapo, usimamie hapo. Sikiza hai.
3:16 Yohana inasema kwa jinsi hii Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa jinsi hii. Ehe. Mungu aliupenda ulimwengu. Ehe. Ehe. Bali mpe microphone.
Ndio, yani sisi tumehifadhi Biblia hapa na
Watoto kidogo mtaangusha hapa.
hawa pia anafungua darasa.
Pande hiyo. Ehe.
Anasema sijasoma.
Hebu wasomee vizuri sije waka nini, unajua wengine lazima waone.
3 si ndio hii?
Alafu tulia msomaji kidogo, tulia kidogo. Wacha hawa wamalizane wawili, alafu haya, mpe maiki kwanza. Mpe maiki. Haya, umeelezwaje?
Hapo akimaanisha kwamba the only begotten son alikuwa Jesus peke yake.
Ulitoa wapi? Sehemu gani?
Siko kwa Biblia
Wapi? So tusomee mahali inasema Jesus is the only begotten Son of God. Unajua usiongeze Biblia ina, unajua shida, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Shida sio wewe. Huyu kaka anakueleza na yeye tukimpa maiki hajui chochote. Na ndio ulipokuja nikakwambia uwe your own. Because huyu kaka amekuja anakukoroga. Wewe nilikuuliza swali hivi, hebu mpe huyu microphone. Hebu mpe msomaji microphone. Mpe microphone. 13:23. Hebu tulia kaka, usimuongeleshe kwanza. Huyu kaka nani walisema ana maswali? Na tukimpa haelewi. Hebu 3:13-23 Matendo ya Mitume. Hebu isome alafu isikize, alafu nitolee aya kama hiyo. 3:23 Matendo ya Mitume.
3:23 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
3 andiko lake la 23.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 23.
Kwa Kizungu anasema Acts of Apostle. Sikiza inasemaje?
3:23. Inasema hivi, na itakuwa 13:23.
13:23 Matendo. Naam.
Mimi nasikia 3. 13:23 Matendo.
Naam.
Acha nifikie 13 andiko lake la 23.
Alafu hao vijana watatu tafadhali nawaombeni muondoke hapo ndio niwaone hawa Wakristo vizuri.
Namna hivyo. Ehe.
Inasema hivi katika uzao wake mtu huyo,
Sikiza kakangu, Kakangu usikize hiyo andiko, usinitolee andiko zingine ambao hazieleweki. Katika uzao wake mtu huyo hajatajwa ni nani. Sikiza habari.
katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli,
Sikiza, Mungu amewaletea Israeli. Sasa wametajwa Waisraeli. Mungu amewaletea Waisraeli nani?
amewaletea Waisraeli Mwokozi,
Sikiza, Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Sio Mungu ameletea dunia nzima mwokozi. Mungu amewaletea Waisraeli specific Waisraeli mwokozi. Jina ya huyo mwokozi anaitwaje?
yaani Yesu.
Yaani, mpe microphone.
Toa kitu kama hicho kinaenda shule.
Biblia inasema Mungu amewaletea Waisraeli nani?
Wacha nikuambie kitu moja.
Ndio utaniambia. Mungu amewaletea Waisraeli nani?
Sawa? Amewaletea Mwokozi
Ambaye huyo mwokozi jina yake ni gani?
ni Yesu.
Sasa mimi nataka mahali popote Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu aseme Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote, tupatie.
Sawa, wacha niongee niseme hivi. Biblia si kama storybook. Lazima upokee guidance from the Holy Spirit ndio uweze kuelewa.
Ni sawa kuelewa.
Bila kuelewa, bila kupata hiyo guidance huwezi elewa.
Asante.
Hata tusome mpaka
Ngoja kazi kabla hujasoma, mpe huyo, mpe msomaji. Kaka yetu ametueleza vizuri. Ili upate Yesu ametumwa kwa watu wote, hiyo inataka guidance ya Holy Spirit. Lakini ya Waisraeli haitaki guidance because imetajwa rasmi. So hawa wengine wanajiingiza kwa ujanja, kwa sababu wakati inafika kwa Waisraeli, Yesu anawataja direct, Mungu anawataja direct. Yesu ameletwa kwa ajili ya Waisraeli, lakini inapofika kwa watu wengine inataka guidance, maanake haikutajwa, maanake unakorogewa ili uwekwe mahali hauko. Mbona huku kwingine inataja, lakini ikifika kwa watu wote haitaji? Haya, mpe atoe haya mwisho, twende kwa mwingine aulize swali.
Yohana 9:35 inasema hivi: Yesu akasikika kwamba amemtoa nje.
Naam.
Yesu akasikia kwamba amemtoa nje.
Wamemtoa nje. Hiyo Kiswahili chef, hiyo Biblia nimeipitia.
Wamemtoa nje.
Ehe.
Naye alimuona, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Alipomuona. Ehe. Ehe.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Ehe. Asante.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anasimama nawe ndiye.
Ehe. Ehe. Anayesema nawe si anayesimama nawe. Wewe ukikosea hapo mimi najua niko hapa.
Oh. Naye anayesema nawe ndiye.
Ndiye.
Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia.
Kabisa. Kuna mahali imesema Yesu ametumwa kwa watu wote, ndio tunataka hiyo.
Hapo imesema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na ukimwamini,
Hiyo ni mada ya mwana wa Mungu takuja. Kuna mahali Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote?
wacha nikueleze. Katika kitabu cha Roma imesema ya kwamba
Roma ngapi ngapi isomwe? Mimi nataka mahali inasema Yesu ametumwa kwa watu wote. Usinichanganye, maanake ukienda kwa mwana utanichanganya. Maliza kitu moja. Mwalimu wangu alinifunza, alikuwa ameniambia mimi ni slowlana, lazima nimalize kitu ya kwanza niende ya pili. Wapi Yesu ametumwa kwa watu weusi? Ndio nataka hiyo andiko.
Saidianeni, saidianeni. Mko wengi hapa.
Haya, wewe tafuta, mpe huyu wa mwisho huku.
Huyu ya mwisho.
Aulize swali.
Haya.
Kaka wanakuita wewe, ninakuomba andiko mahali Yesu anasema nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Watu weusi hawamuhusu Yesu. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Watu weusi wametumiwa nabii wao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote, na sio mimi, ni vitabu. Wewe tafuta, ukiona mimi sina wa kupinga, wewe ukiona tu. Haya, kaka wanakuita nani?
Naitwa John.
John, asante sana.
Na swali kidogo.
Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi ni Seventh Day.
Asante sana. Seventh Day Adventist Church ambao wanafuata sheria ya Sabato, wanaabudu Jumamosi.
Ndio. Eh, ndio.
Hawa wengine wa Jumapili wamevunja hiyo Sabato.
Ndio.
Asante. Mimi nawapenda watu wa SDA. Aha, leta swali yako.
Nina swali kidogo.
Aha.
Nakumbuka pale nyuma ukisema kwamba hakuna Yesu hakutumwa kwa Waafrika ambayo ni sisi.
Hakutumwa kwa watu wote. Ya, ametumwa kwa Banu Israeli kabila 12.
Nilikuwa na swali kidogo, kwani kuna Mungu wa wazungu na Mungu wa Afrika?
Lete. Oh, ndio swali yako eh.
Eh.
Asante sana. Ndio huyo.
Yaani Ngogi, Kenya hii ni kubwa.
Kabisa.
Lakini hapa Jenga kuna kiongozi, sio?
Ndio nataka nimjibu.
Huyu kiongozi wa Jenga anaenda mpaka Mlolongo.
Ndio nataka nimjibu vizuri. Umeniuliza Mungu kama kuna Mungu wa Afrika na Mungu wa wazungu. Kwanza, Mungu ni mmoja peke yake. Aliyeumba mbingu na ardhi ni mmoja. Lakini katika utendaji kazi wa Mungu ana watu wanaitwa manabii. Manabii wanatumwa tofauti sana. Mtume kama Musa alitumwa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli kuwapeleka katika ardhi walioahidiwa. Hakutumwa kwa ajili ya dunia mzima Nabii Musa. Mpata vizuri wewe. Yesu alipokuja ametumwa kwa kabila 12, akachagua wanafunzi 12 ya wana wa Israeli. Lakini alipokuja sasa Muhammad ndio akatumwa kwa watu wote, ili watu weusi wasije wakauliza swali kama hiyo siku ya Kiyama. 25:51 Qur'ani.
25 aya yake ya 61 Qur'ani.
Sikiza habari wewe.
25:51 Qur'ani.
Na ndio Yesu katika wale wanafunzi 12, kila mwanafunzi alirepresent kabila ya Waisraeli. Alikuwa na Benjamini, nani, kila mtu. Hakuna mtu alikuwa outside Israeli, alichaguliwa pale. Sasa wewe mtu mweusi pale upati nafasi. Na nikujibu kitu ingine, hapa Kenya hakuna mtu anajua lugha ya Yesu kuongea, lakini mimi Mkikuyu na Mjaluo tunajua lugha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Kiarabu, kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pata habari hiyo? Na ndio naona tunatumia lugha moja kama unique, kwa sababu ndio imetumwa kwa ajili ya watu wote. Lakini wewe ukiwa ni Mkisii uingie hapa Central Sunday Saturday huwezi abudu kwa sababu atatumia Kikuyu na wewe hujui Kikuyu. Lakini mimi nikikuja hapa Jenga nipate Mborana na sijui Kiborana, nitaabudu msikitini kwa sababu anatumia lugha moja ya Kiarabu. Dunia nzima tunatumia hiyo lugha moja hata kama sijui lugha yake, kwa sababu hii dini ni ya watu wote. Tulie kwanza nimalizane na usisome baba.
Inasema hivi 25:51, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Qur'ani hiyo.
Inasema na kama tungelitaka
Na kama tungelitaka,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao.
sikiza, kila mji ungeletewa mwonyaji wao, yaani kila sehemu ingetumwa nabii wake.
Tulieni, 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 yaani hata waelewani wenyewe hapa.
Safiri baba.
Inasema hivi, na kama tungelitaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
kwa nini? Patie microphone.
Vitu hivyo wanashauriana.
Mpe huyo wa mwisho, ndio niko naye huyo. Umesikiza eh?
Nimesikiza.
Mungu ni wa watu wote, sawa?
Ndio.
Lakini katika kutumwa kwake kwa wale watu namna walivyotumwa, manabii ndio wametumwa tofauti. Yesu akatumwa kwa wana wa Israeli, ndio unaona hauwezi zungumza lugha ya Yesu kwa sababu yeye hakuhusu. Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sasa huyo ndio nabii wa watu weusi na watu wote, lakini Mungu ni yule yule mmoja wa watu wote ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, Mungu ambaye hana mtoto. Pata vizuri eh?
Nakupata.
Mimi najua SDA vizuri sana. Imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Helen Gabriel White, kweli?
Ndio.
Makao makuu iko Michigan. Yesu hajaifika Amerika wala hajaiongea hiyo kizungu ya huko. Unapata vizuri? Tena jina Yesu is not the original name. Kwa sababu jina kwa mfano unaitwa Odhiambo. Hiyo jina inabadilika ukienda kwa wazungu. The name of a person is a noun, si ndio hivyo?
Ndio.
Na jina haichange. Obama anaitwa Obama Amerika, akija Kenya tunamuita nani?
Obama bado.
Obama. Kwa nini Yesu akiwa kwa wazungu anaitwa Jesus, akija kwa Waswahili anaitwa Yesu? Kwa nini jina ibadilike? Ndio unaona Muhammad akiwa kwa wazungu anaitwa Muhammad, akija kwa Waafrika anaitwa Muhammad. Jina ya mtu haibadiliki, na ukiona jina ina change, hiyo ni jina fake. Hapa kama wewe unaitwa Kemuto, hata uende Amerika utaitwa Kemuto. Jina ya mtu haibadiliki. Labda watu wabadilishe kwa kuwa wanataka kuweka urongo ndani yake. Jina ya mtu haibadiliki, my friend. Hata Uhuru, rais wa Kenya, akienda Amerika anaitwa Uhuru. Jina ya mtu haibadiliki. Ukiona jina inabadilika, kuna ujanja nyuma yake. Mariamu alipomzaa Yesu alimuitaje kwa jina yake original? Kwa sababu hakuongea Kizungu wala Kiswahili.
Hapo sijui.
Si unaona? Sasa mnafuata mtu kwanza hata hamjajua bio, nini yake.
Amezaliwaje? Anaitwaje? Jina yake hamjui. Mmeletewa jina ya juu juu, kwa sababu jina Jesus Mariamu hajatumia hiyo, wala jina Jesus haitumiki kwa Waisraeli. Jina Yesu ni wa Afrika, East Africa. So mpaka jina yenyewe hamjui original, lakini Muislamu anajua Yesu anaitwa Isa. Ukija kwa Mkikuyu anajua Yesu anaitwa Isa kama ni Muislamu. Ukienda kwa Mwarabu anajua Yesu anaitwa Isa. Ukienda kwa Muisraeli anajua ni Isa. Jina haibadiliki. Jina ni noun, jina yako wewe haibadiliki. Unaitwaje umesema?
Naitwa John.
Eh?
Naitwa John Mandela.
John nani?
Mandela. Mandela haiwezi badilika hata ukienda South Africa utaitwa Mandela. Pata vizuri eh? Una swali nyingine?
Nina swali tena.
Lete hiyo ingine.
Naona kuna wakati mtu tuseme pastor ama mtumishi wa Mungu na mchungaji, kama mtu ni mgonjwa, naomba unijibu vizuri.
Asante mchungaji eh? Naam. Naam. Kabisa.
Nina tamaa ya kujua, ndio maana nauliza.
Naam.
Mtu ni mgonjwa, amepelekwa kwa mchungaji.
Naam. Naam.
Ni vizuri mchungaji kumwekea mkono kwa kipaji chake,
Naam.
amwombee amponye, ama huyo mchungaji anastahili kusimama karibu na yeye amwombee apone?
Naam.
Nataka unisikize.
Naam.
Mchungaji awekee mgonjwa mkono kwa kichwa ama kwa kipaji chake, akimwombea apone, ama asimame kando na yeye akimwombea apone.
Naam. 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 Asante.
Ni gani sahihi?
Asante sana. Zote hakuna sahihi. Kwanza hii mambo ya kusema unaombea wagonjwa, unaponya vipofu, hii inaitwa sarakasi.